USHAURI USIO WA NGONO AMBAO UNGEUJUA MAPEMA. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiishi maisha ya majuto kwa sababu walikosa ushauri. Ndio maana unaweza ukakutana na mtu akasema, laiti ningelijua jambo hili mapema nisingelifanya. Kwa hiyo watu wengi kwa kukosa ushauri huu ambao si wa kingono wamejikuta wakiishi maisha ya majuto. Kabla hatujaangalia ushauri huu ambao si wa kingono ambao ungeujua mapema, ningependa kukukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukabonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu tujifunze. Ufuatao ni ushauri usio wa ngono ambao ungeujua mapema. Namba 1, usitumie muda mwingi kujiremba ili umvutie mtu, bali hakikisha unatumia muda wako mwingi kuifanya akili yako ivutie. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakitumia muda wao mwingi kujiremba ili wamvutie mtu, na hii imesababisha wao waumie. Kwa hiyo hakikisha usitumie muda wako mwingi kujiremba, yaani kujipodoa ili umvutie mtu, bali hakikisha unatumia muda mwingi kuifanya akili yako ivutie. Unaweza ukafanya akili yako ivutie kwa kuambatana na watu chanya au watu sahihi, lakini pia unaweza kuifanya akili yako ivutie kwa kusoma vitabu na nakala mbalimbali ambazo zitakujenga na kukusaidia. Hakikisha usitumie muda mwingi kujiremba ili umvutie mtu, bali hakikisha unatumia muda wako mwingi kuifanya akili yako ivutie. Jifunze mwenyewe kushughulikia mawazo yako ya mara kwa mara yenye sumu. Hakikisha unajifunza kushughulikia mawazo ya mara kwa mara yenye sumu. Ushauri wa pili ambao sio wa kingono na ungetakiwa kujua mapema: weka kawaida kusema hapana bila kuhitaji kujieleza zaidi. Ikiwa mtu amechukizwa na mipaka yako, hiyo ni shida yao na wala isikuumize. Ukiona mtu amechukizwa na mipaka yako, hiyo ni shida yao na wala usipoteze nguvu zako wala isikuumize zaidi. Kwa hiyo hakikisha unaweka kawaida kusema hapana bila kuhitaji kujieleza zaidi. Kama jambo haulipendi, sema hapana bila kuhitaji kujieleza zaidi. Ushauri wa tatu, kwenye umri wa miaka 15 hadi 30 ni umri wa thamani sana maishani. Kwenye huu umri wa miaka 15 hadi 30 ni umri wa kutengeneza marafiki, lakini pia ni umri wa kuwapoteza marafiki. Ni umri ambao watu wengi wanafanya makosa sana, lakini pia ni umri ambao watu wengi wanarekebisha makosa yao sana. Ni umri ambao unashindwa, unaanguka, unajifunza, lakini pia ni umri wa kupenda na kuumizwa. Ni umri ambao pia unafanya kuwa imara. Katika umri wa miaka 15 hadi 30 ni umri ambao unakufanya uendelee kuwa imara zaidi. Kumbuka, hii inaweza kuwa miaka bora zaidi ya maisha yako. Unapaswa kuelewa tofauti kati ya kufurahia na kuharibu. Ushauri usio wa ngono ambao ungeujua mapema. Ushauri wa nne, kabla ya kuoa, jadili mitindo ya malezi, jinsi ya kushughulikia familia, imani ambayo mtawarithisha watoto wenu, namna ya kutimiza malengo yenu. Hakikisha kabla ya kuoa au kuolewa. Jadili mitindo ya malezi. Mnapaswa kupata muda wa kujua ni malezi gani ambao mtawalea watoto wenu, lakini jinsi ya kushughulikia familia yenu, imani ambayo mtawarithisha watoto wenu. Mnapaswa kutambua kabisa, je, ni imani gani ambayo mtawarithisha watoto wenu? Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza ukashare linki ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukutane wakati ujao.